Pastor Ng'ang'a. Ya, sisi kama bunge la wananchi, mimi kama bunge la wananchi hakuna kulala. Niliona kwa hizi simu zetu vile Pastor Ng'ang'a sijui anampiga kofi ama anampasha kofi, mimi sielewi. Mimi nasema ya kwamba wenye wanaenda kanisa ya Pastor Ng'ang'a, waumini ambayo wanaenda kwa Pastor Ng'ang'a, waumini, sijui Pastor Ng'ang'a anawapatia nini ndio uende kwa Pastor Ng'ang'a uende ulale upige makofi eh? Kanisa Pastor Ng'ang'a hata huwezi nyamba, ukinyamba unapigwa. Kanisa Pastor Ng'ang'a huwezi fanya kinyume vile yeye anataka. Yaani ukisinzia kidogo tu, hata ukienda kwa maombi kwa kanisa yake hivi umeinama unamuombea Pastor Ng'ang'a, anakuja bado kidogo atapiga waumini na rungu. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu, mimi sioni pasta ya makosa ya Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a hana makosa, ni waumini wako na makosa. Wewe kama nimejenga boma langu, alafu umekuja kwa boma langu, umekuja kusinzia kwa boma langu, au umekuja kulala kwa boma, si mimi nakuosha mabao na kutandika mabao na kuosha mbao kweli kweli. Kwa hivyo wenye naenda kushiriki kanisa ya Pastor Ng'ang'a evangelist, wenye naenda sijui wanaenda pale kwa sababu Pastor Ng'ang'a kuna magari. Unajua kuna hizi makanisa siku hizi tushagundua waumini pia ni wakora, waumini pia ni wajanja, waumini pia waendi kuabudu Mungu, wanaenda kuabudu pastor ama bishop ama reverend, kwa sababu hiyo kanisa iko na gari, hiyo kanisa sadaka inatoka nyingi, hiyo kanisa imejengwa hall kubwa, hiyo kanisa inakusaidia. Wacha nikwambie, kama unajua Mungu alikutoa mahali, naenda hata kanisa ya mbao, kanisa ya mabati, hapa Mungu yuko. Sio lazima uende kwa Pastor Ng'ang'a tupate Mungu kule. Eh? Mungu yuko popote, hata kwa msituni ukienda upige magoti, upige magoti, Mungu yuko hapo. Wewe unaenda kwa Pastor Ng'ang'a kwa sababu kuna magari, unaenda kwa Pastor Ng'ang'a kwa sababu amejenga jengo la ghorofa, unaenda kwa Pastor Ng'ang'a kwa sababu kuna wasichana warembo hapo wamevaa nguo za pesa, ati Pastor Ng'ang'a anaishi maisha mazuri. Hakuna. Na kanisa kama hizi hakuna kutoa sadaka 50 ama 100, ni utoe 500. Ukitoa chini ya 100 unapigwa makofi vile Pastor Ng'ang'a anapiga watu makofi katika kanisa yake. Kwani kanisa la Pastor Ng'ang'a peke yake evangelist? Si mtafute kanisa nyingi, kanisa ziko nyingi za kuenda.
Namng'oa meno.
Eh? Wapiga mzee, unapiga mtoto wenyewe ambaye unapiga mzee mwenzako kuna kidevu kama wewe. Eh? Mtu ambaye kuna kidevu kama wewe, mtu ambaye kuna familia, hata uenda Pastor Ng'ang'a huna familia, bila jamaa kuna familia. Alafu unampiga kweli kweli, maybe amekuja ametafuta kanisa amechoka, labda usiku mashetani alikuwa amemsumbua usiku, amekuja sasa asinzie, amepata usingizi mnono katika kanisa yako, alafu unampiga amuka. Simesema amuka na unaongea. Pastor Ng'ang'a, ulaniwe na ulaniwe mpaka kizazi chako. Hiyo ni clip tuliona. Na Pastor Ng'ang'a, kama unajua unadhani utajiri ndio kupiga mtu, ati uko na pesa, wewe ni tajiri, wewe ni falme, uko na kiburi. Mungu aliye juu, Mungu wa Abraham, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, akumalize na kizazi chako chote.
Mwambie ataanguka.
Na hiyo kanisa yako kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Pastor Pius Muiru.
Ni kweli.
Pastor Pius Muiru alikuwa famous na hakuwa anapiga mtu, lakini alisha hivyo hivyo na kugusa mtu.
Mbona serikali simshike?
Hakugusa mtu, hakufanya, lakini alisha. Pastor Pius Muiru, wewe Pastor Ng'ang'a, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ona vijana wamekaa kwa TikTok na mapanga, wanasema ukipita Kayole wanakuchinja. Eh? Si ukae kama Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel, Mungu akubariki. Pastor Ezekiel ni Pastor mpole, anaitwa Odero. Mpole, hana maneno. Na wewe ni pastor gani mjeuri? Pesa sio mwisho.
Anakunywa pombe bwana.
Pastor Ng'ang'a, chenye mimi nasema ya kwamba leo wewe unavuta bangi, unakula ugoro, unachanganya miradi yote, ndio maana ukienda kanisa umechanganyikiwa. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe na hiyo kanisa yenye naenda, ushindwe. Wenye naenda kwa Pastor Ng'ang'a evangelist, washindwe.
Na historia tu wameona ya Pastor Ng'ang'a mingi, mbona bado wanafuata Pastor
Pastor Ng'ang'a ameua paka mtu na gari, ameua mtu na gari hapa. Ameua mtu na gari. Hiyo yote amuoni. Pastor Ng'ang'a hana makosa. Wenye ni kushiriki kwa hiyo kanisa ndio wajinga. Wacha niseme na Kijaluo sasa. Nyinyi wenyewe ndio wajinga ambao mnakuwa kwa hiyo Pastor Ng'ang'a. Mzee mzima anapigwa kofi jamani. Ameenda kupata Ameenda kupata apumzike kifuani, yani asikie, yani ile mashetani ya msubo usiku atulie, alafu Pastor Ng'ang'a anampiga kofi. Eh? Si ungemwambia tu Pastor Ng'ang'a, wewe usilale hapa ndani. Sio aende kule nyuma, uende ukapumzike hapo, si pale kulala, unambasha makofi. Pastor mama ingekuwa Pastor Ng'ang'a, ingekuwa ni mimi, ningekuweka mangumi wewe, ningekunyunyunya wewe.